Kijana, huwa unazingatia nachokuuliza. Huwe na breki ya mdomo, sawa? Sio unalopoka lopoka tu. Ukiangalia tulingani umri, cheo wala kivyovyote, sawa? Sawa mzee, ila nayo upunguze kimulimuli sasa. Maswali yako yawe ya kunyoka na ya kueleweka. Unavyokuwa unapinda pinda hivi, na mimi lazima nipinde pinde tu, tuelewane twende wote. Haya, kijana, umesema nitumie akili pale napokuwa nauliza maswali yangu. Je, wewe unatumia akili unapokuwa unajibu? Natumia hicho kipara chako kama barabara kujibia. Nini? Kijana, unasemaje? Hivi wewe ni wa wapi kwanza? Maana naona hapa nimeletewa kipengele kwenye ofisi yangu. Mimi ni wa wapi? Mimi ni wa hapa hapa duniani. We kijana, mpaka kichwa kinaniuma. Hebu elewa swali. Kwani kuna mtu anatokea juani au? Namaanisha unapoishi. Mpaka kichwa kinauma eh. Yaani bado hujasema. Yaani utakavyokuja ndivyo hivyo hivyo nitakavyokurudisha mzee. Huo ni wewe tu. Si unaona? Ndio maana mwanzo nikakuuliza unatumia akili unapokuwa unajibu maswali yangu? Si ndo na mimi nikakujibu kwamba natumia hicho kipara chako kilivyo kama barabara kujibia. Kijana, hemu acha nikwambie tu, achana na mambo ya kipara. Hichi kipara ni cha heshima na fedha, hakijaja bure. Vingine ni vya kulisi na kunyolewa usiku na wachawi. Hamna kitu hapo. Sasa kama hamna kitu, nani kaja kuomba kazi kwenye ofisi ya mwenzake? Yaani nyinyi wazee bana, kwani isingekuwa uchawi na ulisi mngefika hapa mlipo? Ndio hicho mlichotuzidi tu, uchawi na kulisilisi vitu. Kwa kijana unadiriki kusema kwamba mimi ni mchawi, si ndio? Mzee, kama ulinisikia mwanzo, nimesema nyie wazee, sijakutaja jina wala hata sijui jina lako. Mimi nilichofanya tu nimerusha jiwe gizani, nitakalo mponda ndo huyo huyo. Haya, yaweza nikakuhukumu bure tu, inaweza kuwa tatizo ni ulipotokea. Haya, hujanijibu ni wapi ambapo unapoishi au wewe upo kama ya haya tu? Kwa mzee, nikikutajia napoishi, utapajili napoishi au ni mimi? Maana hapo nashinda kuelewa sasa. Wewe kijana, hii ni taasisi ya elimu, hatufanyi kazi kimagumashi. Lazima tuwajue waajiriwa wetu wanakaa wapi, wanaishi vipi. Sijui unanielewa hapo? Aha. Haya, ninapoishi mimi naishi kwenye nyumba. Sasa sijui ni kipi kingine unataka kuuliza hapo. Kijana, huo unaelewa swali. Sijauliza unaishi kwenye nini, nimeuliza mahali unapoishi. Kwani kuna watu wanaishi kwenye mapango kama nyoka? Mzee, labda hapa tujielewana. Mwanzoni uliniulizaje kwani? Nilikuuliza wapi unapoishi. Sasa mbona swali liko wazi? Na mimi nikakujibu naishi kwenye nyumba. Haya, ndo na mimi nikakuuliza, kwani kuna mtu anaishi kwenye mapango? Mzee, wanaoishi kwenye mapango hao ni juu yako sasa. Mimi nishakwambia napoishi, naishi kwenye nyumba. Sasa hapa tutakesha sasa. Haya, kipi kilichokusukuma mpaka ukaja kuomba kazi hapa? Sijasukumwa na chochote na hamna aliyenisukuma. Nimekuja kuomba kazi kwa hiari yangu na kwa uamuzi wangu. We kijana ni dishi eti, usikurupuke kujibu, fikiria. Na maanisha sababu ya wewe kuja kuomba kazi hapa. Na kumbe sababu. Haya, sababu iliyonileta hapa ni mshahara. Haya, malengo yako ya kuomba kazi hapa mshahara. Haya, matarajio, tutegemee nini kutoka kwako? Mtegemee tu kuombwa mshahara sana pale ambapo mtapokuwa mmejizima data au mmejisaulisha. Kwa hiyo wewe kilichopo akilini mwako ni mshahara tu, hamna kingine. Tena nikazia hapa hapa kwenye matarajio. Yaani kwenye swala la kuomba mshahara nitawaomba sana tena kwa kukela. Cha muhimu tu ni nyinyi msijisahau wala msijizime data. Niko vizuri sana kwenye kudai hela yangu. Pata kuja pachimbike humu. Kwa unachoweza wewe ni kudai tu hela, si ndio? Haya kijana, umeoa haupo kwenye mahusiano au ni nini? Au unaishije huko? Sasa mzee hapo ni kujibuje? Umeoa, sijui upo kwenye mahusiano, sijui unaishije. Mbona swali lako halijaeleweka? Nijibu nini sasa hapo na niache kipi? Umenielewa vizuri tu, sema tu unajizima data. Haya, umeoa? Kwa hiyo kinachoajiliwa ni mimi au kuoa? Kijana, kama nilivyosema mwanzo, hapa huwa hatufanyi kazi za kimagumashi. Lazima tuwajue watu tunaowaajiri wako katika mazingira yapi, ya aina gani. Hatuwezi kuajiri tu from nowhere tu uje tuchanganyie habari hapa. Haya mzee, naomba niulize tena swali. Kinachoajiriwa ni mimi au mazingira yangu? Kijana, Mbona unakaza fuvu? Ubongo wako unakuwa mgumu kama jiwe. Huelewi nini sasa hapo? Kwani mzee hapo hujaelewa nini kwa swali nilokuuliza? Kwamba naajiriwa mimi au mazingira yangu? Sasa hapo kipi kigumu? Haki ya Mungu halai. Wewe kijana utakuja kunipasua kichwa wewe. Sijui amekutoa wapi huko.
Sasa wewe na manywele yako kama mashina ya Chinese, huna kazi ya kufanya, hauna ofisi ya kukaa kufuatilia tu watu na kuwauliza maswali ya ajabu.
Nini? Nywele zangu kama mashine ya Chinese? Mbona wewe mweusi kama vile kuni iliyotumika kwenye harusi? Na sisemi. Sasa kwa taarifa yako, hii ni kazi yangu na mimi ndo nimeajiriwa hapa na kagua wote wanaoingia au nao waruhusu kwenda kumuona bosi.
Eti ninao waruhusu. Sio kuwaruhusu, kuwaruhusu. Hivi wewe shida yako nini? Ni ulimi mzito au ni midomo ndo mizito?
Kwa kama ulimi wangu mzito au mdomo wangu mizito inakuhusu nini? Au unataka kuniondolea uzito?
Eti kuniondolea uzito. Hivyo umeolewa kwanza wewe? Maana na hicho kisembe chako hata sikuelewi.
We mkaka mweusi vipi? Niolewe nisiolewe, wewe inakuhusu nini?
Ah, nihusu eh. Na wewe ulivyokuja hapa kunifuatilia kuniuliza eti kwa nini naongea peke yangu, wewe ilikuwa inakuhusu nini?
Si nimekwambia mimi ni sekretari wa hii ofisi. Kwa hiyo nategemea ni ruhusu tu watu waje wahovyo hovyo waingie kwa bosi. Lazima nifuatilie kila mtu nijue na shida gani.
Nini? Umesemaje? Kwamba huwezi kuruhusu watu wa ovyo kuingia humu ndani? Kwa mimi unaniona wa ovyo eti ndio maana unanifuatilia.
Yaani sio tu wa ovyo. Yaani ulivyokuwa unaongea peke yako ulikuwa unaonekana kama vile chizi.
Ah, kwa maana hiyo unamaanisha kwamba mimi ni chizi, si ndio?
Yaani kama vile umetoroka Mirembe. Kwa sababu haiwezekani unaongea peke yako utafikiri redio mbovu iliyokosa chaneli.
Hata sikuelewi na hicho kisembe chako. Maana hata sielewi kuongea kwenyewe hata hujui, na sijui alikupaje ajira hapa. Ulimpa nini huyu bosi wa hapa?
Aha, nilimpa bosi vyeti vyangu pamoja na hichi kisembe unachonitukania.
Aha, haya. Sasa hivi nina teni limezagazaga. Nataka unijibu hichi ninachokuuliza sasa hivi. Nataka useme hivi. Sasa hivi ni saa 6.
Hivyo tu? Haya. Sasa hivi ni saa 6.
Mimi ndo nimesema hivyo. Yaani nisikilize tena. Sasa hivi ni saa 6.
Hasa kwani mimi nimesemaje? Si nimesema hivyo hivyo. Sasa hivi ni saa 6.
Kaza ulimi. Sema saa saa saa. Ulimi unyooshe huo. Saa saa.
Haya. Saa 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 saa.